Kianza tukurekodi utaniambia. Kama nilivyowaambia, sungura ana nyama nyeupe na kama tunavyoshauriwa, nyama nyeupe hazina chembe chembe yoyote ya athari katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni moja ya nyama ambayo haina madhara yoyote yoyote. Huyu ni sungura ambaye amefikisha of course miezi 5 na mpaka hapo of course ana nyama kama kilo 2.5. Imagine nyama kubwa kabisa, ni mnyama ambaye na baada ya kumchinja ni vizuri sasa unatumia muda fulani kumbanika kwa sababu ya kufanya ile nyama ijikusanye sehemu moja kama hivyo unavyoona. Hapa ni baada ya kuchinja ndio tumefanya hiki kitu. Kwa hiyo inayofuatia hapo ni baada ya kuchinja, unaweza ukaamua ukachemsha ukatengeneza nini, lakini pili unabanika ili kusudi akauke na nyama hiyo hivyo ambavyo unavyoiona. Na kama unavyoelewa ni hii yote unayoiona hapa ni nyama ambayo ni mnyama ambaye hajala chochote, kitu chochote cha ajabu. Chakula chake ni kama ambavyo niliwaeleza katika video iliyopita, ni majani. Umenielewa? Na nataka nikwambie nyama yake ni tamu kuliko unavyowaza. Ni tamu kuliko wazo unalolifikiria. Kwa hiyo unaweza ukafuga aidha kwa ajili ya mboga, lakini pili unaweza kufuga kwa ajili ya biashara. Umenielewa? Lakini tatu, ana faida nyingi kama nilivyoeleza kwenye somo lililopita. Sungura mkojo wake ni dawa kwa ajili ya ardhi, lakini sungura mavi yake, kinyesi chake pia ni mbolea kali sana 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 kwa wakulima. Unielewa? Lakini sungura pia ngozi yake inahitajika sana sana viwandani. Na mpaka sasa hivi Tanzania hatuna sungura wa kutosha. Kwa hiyo tunahitaji wafugaji wengi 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 kwa sababu ngozi zake zinahitajika sana. Lakini ni kwa sababu sasa hazipatikani, lakini pili wafugaji ni wachache. Kwa hiyo tunahitaji wafugaji wengi, watu muhamasike, hasa vijana. Ni mnyama ambaye unaweza ukamfuga katika eneo dogo sana, dogo sana, dogo sana na akakupa matokeo.